Karibu Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Katika uzinduzi wa kituo cha hija cha Bikira Maria Mkingi wa Dhambi ya Asili uliofanyika mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 eneo la Sukamahela Manyoni mkoani Singida. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi, na ibada ya uzinduzi wa kituo hicho iliongozwa na Muhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Singida Edward Mapunda. Mwenyeji katika uzinduzi huo ni mwakilishi wa wananchi Mheshimiwa Daniel Mtuka ambaye ni mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki, akiambatana na Mheshimiwa Justin Moko mbunge wa Singida Kaskazini.
Nimesimama hapa kama mwakilishi kusema neno moja tu kwamba Manyoni tuko tayari, tuko tayari kulipokea jambo hili lililotokea leo, jambo kubwa sana. Lakini kwa wale ambao hawafahamu Manyoni, muda mrefu sisi Manyoni tumekuwa tayari kupokea mambo mema na ya neema kubwa. Kwa ufupi sana, Baba Askofu, kabla hata ya uhuru tulikuwa na watemi wetu maeneo haya. Hapa tulipo kulikuwa na mtawala mmoja anaitwa Mesomapya, lakini alikuwa na jirani yake hapa mashariki anaitwa Mombo pale Unyangwila. Hawa walikuwa majirani. Katika historia sikuwahi kusikia wakati napeleleza na kuwauliza babu zangu, hawakuwahi kugombana hata siku moja. Kwa hiyo amani ni ya muda mrefu sana katika eneo hili. Baada tu ya uhuru, Mwalimu Nyerere aliteua eneo hili hapa Sukamahela, akajenga kituo cha kuwasaidia wale waliokuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa ukoma, baadaye wakaongeza na wale wazee wenye mahitaji. Kipo hapa kituo, na kituo hiki imetangazwa sasa, viko 17 katika nchi nzima, lakini vitavunjwa, vitabaki 7 katika kanda kwa nchi hii, kanda 7. Lakini Sukamahela pia imeteuliwa kuwa moja ya kanda ya kati katika ujenzi wa kituo cha wazee wasiojiweza, kitapanuliwa hapa kilipo. Lakini Sukamahela, niende kwa ufupi sana. Ukiangalia kwenye jiwe lile refu kabisa pale, kuna kama kanyani kamekaa hivi, kuna kama kamsumari kamekaa. Hata ukipita barabarani unakiona kile kimsumari. Kile kimsumari kinaashiria kwamba unapotoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa njia ya reli, hapa ndiyo katikati. Na wakaweka ile inaitwa, wale wasomi wa survey wanajua, zinaitwa trig point. Ni maeneo machache yaliyoko nchini yamesimikwa hivyo hizo alama kama reference kwa ajili ya kuchora ramani ya nchi yetu, Sukamahela hii. Lakini hapa tulipo Sukamahela ndio mwisho wa bonde la Ufa kwa mkono wa mashariki. Ndio maana ukigeuka huku unaona bonde la Ufa limeishia hapo. Huu ndio ukuta, ndio mwisho wa bonde hili. Hapa yanapatikana maji mengi sana katika mwamba huu, ambapo kuna mapishano ya miamba, ule wa chini na ule wa juu. Hapa Sukamahela. Ndio maana kuna mradi mkubwa wa maji hapa mbele tu kidogo. Tumetoboa maji, tunaonyesha sasa, tutaonyesha bonde zima la Ufa huku chini. Mwamba kutoka Sukamahela. Yako mengi, lakini niseme tu hapa si bahati mbaya. Kama nilivyosema, tumekuwa na viongozi wanyenyekevu tangu zamani hizo mpaka sasa. Tazama mkuu wa mkoa huyu alikuja siku moja anasema, Mheshimiwa mbunge, Ile eneo kwa nini tusifanye kama ule mlima Kalvari ule, tuweke kituo cha hija hapa na vituo vile 12. Nikasema mama, bwana, hii habari ni njema sana. Mimi nikasema iwe hata sasa hivi. Yeye ni mtendaji, akaendelea na utendaji wake, na sisi tunamuunga mkono, na leo tuko hapa. Natamani eneo hili sasa paka kwenye mawe yale kule papanuliwe hapa. Sisi tuko tayari Manyoni, ni watu wa kuwa tayari. Tunajua jambo hili litakuwa kimbilio wa Tanzania hapa, watakuja kupata tiba ya mioyo hapa. Tunawakaribisha sana kabisa kwa moyo wa upendo, moyo wa wazi kabisa. Sio jambo la kwanza hapa. Tuna shamba la Masigati tunalima korosho pale. Tulilifungua shamba hilo tukasema ni shamba darasa la mfano kwa mkoa wa Singida, lakini sasa imekuwa shamba darasa la nchi nzima. Tunazo ekari 12,000 pale Masigati. Masigati nao tuliwauliza mko tayari? Wakasema tuko tayari. Tukafungua shamba pale, tukawaalika nchi nzima wako pale, mpaka Pemba wana mashamba pale, Bukoba wana shamba pale, Arusha ni nchi nzima. Sasa Manyoni ni kimbilio katika kujinusuru uchumi. Kwa kumaliza, nafurahi sana kama nilivyosema, basi niishie hapa, lakini tuko tayari kuwakaribisha pande zote nne za nchi hii waje. Karibuni sana Sukamahera. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika kituo hicho chenye eneo lipatalo ekari 105 kutajengwa kituo cha afya, chuo cha ufundi VETA, chuo cha malezi ya kiroho. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali.